Lakini huwa zikifika kwenye hii hatua ya mechi kubwa kuna kitu ambacho wanakionyesha.
Ngumu, wenye roho mbaya na pia ni wagumu, sio roho ngumu tu afu ni wagumu. Naweza kukutolea mfano wa Bonucci.
Yes, ni siku moja imebaki ama imesalia kuelekea kwenye Manchester Derby ambayo mara nyingi huwa inatoa taswira mbalimbali. Hii ni Sports Recap ya FGA TV na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida nitakuwa na Captain Joakim Musha ambaye atakupa taarifa kiundani zaidi. Lakini licha ya kubaki siku moja, timu zote hizi mbili kuna hatihati ya kukosa baadhi ya wachezaji. Ni wachezaji gani? Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Tukiwa tunaelekea kwenye Manchester Derby, Joakim Mushi, ni mambo mengi yanatokea.
Naam. Yeah.
Kwanza tukianza na hii ya Omar Marmoush, mchezaji wa Manchester City ambaye amepata jeraha la goti.
Yeah. Man City. Yeah. Yeah.
Moja ya wachezaji wazuri naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia msimu huu, lakini msimu uliopita performance aliyoonyesha, sasa hivi amepata majeraha ya goti ambayo atamweka nje kwa siku kadhaa. Katika hizo siku ambazo atakaa nje ni kuelekea hata kwenye huu mchezo ambao ataukosa.
Yeah.
Tuanzie hapo, mchango wake, performance yake inaenda kuleta athari gani kwenye Manchester Derby ambayo ni siku moja tu imesalia?
Madhara yapo makubwa kwa sababu Omar Marmoush ni moja ya mastraika ambao Man City ama Pep Guardiola alikuwa anategemea kuja kuwa mbadala wa Erling Haaland, kwa sababu tukumbuke Manchester City misimu miwili nyuma walikuwa wakimkosa ama Erling Haaland akipata majeraha, tunaona jinsi wanavyosheki safu yao ya ushambuliaji. Lakini Omar Marmoush toka ameingia ni kijana ambaye alikuwa ni tegemeo, yani watu walikuwa sasa hata Haaland asipokuwepo watu wanakuwa na imani naye, lakini kupata majeraha ni kama ni lazima mwalimu atakuwa anaumiza kichwa. Kwa sababu gani? Hakuna mwalimu ambaye anapenda timu yake kuwa na majeruhi, sijui unanielewa. Na majeraha ni moja ya kitu ambacho kinazifirisha timu nyingi barani Ulaya.
Yeah.
Tukumbuke hata msimu uliopita Man City kuyumba kwao ni kutokana na majeraha ya Rodri. Kwa hiyo kwa ile hapa ni pigo, na kuelekea na Manchester Derby unaona kabisa lazima Guardiola atakuwa anaumiza kichwa ni namna gani anaweza akaweza kuweka fomu ambayo inaeleweka, kwa sababu tukumbuke akikosekana Haaland, wakina Doku ndio ni wachezaji wazuri, lakini bado hawakupi ile nafasi ambayo unaamini kabisa nafasi moja naweza nikaitumia. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji nafasi zaidi ya tatu ili waweze kutumia nafasi. Ila Marmoush ni mchezaji ambaye unaona kaja akipata nafasi moja hiyo anaitumia. Kwa hiyo kwa ile hapa ni pigo tena lingine kwa Pep Guardiola.
Timu nyingi za Ulaya ama ligi tuseme ambazo zina ligi ambazo za wenzetu ama timu nyingi zinakuwa na haya matatizo. Mwanzoni mwa msimu unakuta wachezaji wengi wanapata sana majeraha. Tatizo linakuwa wapi? Ukiangalia kwa Arsenal tayari tumeshaambiwa wachezaji wawili, unakuja nani Liverpool. Sasa hivi tena Manchester City mchezaji wao amepata majeraha hayo, lakini pia wanaenda kwenye mechi kubwa ambayo inakuwa na ushindani.
Naam.
Licha ya Man U kuto kufanya vizuri, lakini huwa zikifika kwenye hii hatua ya mechi kubwa kuna kitu ambacho wanakionyesha. Tatizo linakuwa wapi? Mwanzoni mwa msimu wachezaji tu wanapata majeraha, wakati wakiwa pre-season inabidi ni wakati mzuri wa timu ama management nzima ya matibabu ndani ya timu iangalie ni jinsi gani ya kwenda kuwa maintain hawa wachezaji kipindi cha mwanzoni. Shida inakuwa wapi Mushi?
Tukumbuke wachezaji pia ni binadamu, na ligi ya EPL tunajua ni moja ya ligi ngumu barani Ulaya, na kama unavyojua ligi inaanza kwa pressure, ligi inaanza kila mchezaji anakuwa na energy. Kwa hiyo mistake yote ambayo wewe kama mchezaji utaifanya ni lazima itakuletea majanga, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kinatokea sio kwamba wachezaji ama benchi lao la ufundi ama nani tunaweza kusema mwalimu wa fitness afanye kazi yake, hapana. Yule ni mchezaji, yule ni binadamu. Kwa hiyo kuna migusano uwanjani. Unajua mpira sio kama pool table kwamba tusigusane. Mpira mnagusana. Kwa hiyo kama wewe uko fit 100%, ukiguswa ama labda ulikuwa na majeraha ambayo ulikuwa una recover taratibu, ni lazima utarudi tena kwenye injury. Hii imewatokea hata Arsenal. Unaona Saliba alikuwa ni mchezaji ambaye ni tegemeo, lakini ni mchezaji ambaye huwezi kumpa kwamba anamaliza msimu bila kupata majeraha.
Yeah.
Saka tumeona, Odegaard tunaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hawa ni binadamu. Kwa hiyo mimi nadhani staff ya Manchester United inabidi ikae chini iangalie hili jambo, na sio staff tu ya Manchester City, yaani ni staff ya timu zote, uangalie wachezaji, kwa sababu Ukienda ligi kama Spain usikii wachezaji kupata majeraha mara kwa mara, tena hususan mwanzo wa msimu.
Manchester City. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Ligi ya Uingereza ina shida gani?
yani sio shida, ni ligi ngumu, ni ligi ambayo inahitaji mchezaji uwe fiti 100%.
Hivi Mushi, nikukatishe, kati ya EPL na Bundesliga, ipi timu, yani ipi ligi ngumu?
Naam, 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 naam. Ah, ligi ngumu ni EPL. Bundesliga labda ni jina. Ah, mimi nakwambia kwa sababu gani?
Hapana Mushi. Mushi, katika ligi za Ulaya mi najua Bundesliga ni moja ya ligi ngumu sana, au kwa miaka ya hii miwili kidogo imeshuka.
Yaani mpira, naam. Yani nikwambie kitu kaiwa, angalia mchezaji anayetoka Ujerumani afu akija Uingereza.
Eh. Eh.
Lazima ata struggle. Ila angalia mchezaji anayetoka Uingereza anaenda Ujerumani. Yaani ni kama kitonga. Sijui unanielewa. Angalia Harry Kane, angalia Luis Diaz kitu ambacho anakifanya. Sijui Xhaka aliondoka Arsenal akionekana kaisha, kaenda kule kachukua ubingwa na Leverkusen. Sijui unanielewa.
Mm.
Kwa hiyo Uingereza inabakia kuwa ni ligi ngumu, ni ligi bora barani Ulaya. Huwezi kucompare na Bundesliga.
Ah, sawa.
Naam.
Kati ya La Liga na timu na tuseme na ligi ya Italy, ipi inatoa timu ngumu kwenye upande wa ulinzi?
Naam. Naam. Ah, upande ulinzi Neema hata mwenyewe ukifumba macho. Yaani mwenyewe unajua kwamba Italia ndo ligi ambayo inaongoza kutoa mabeki wenye roho mbaya na mabeki wenye roho ngumu.
Italy.
Na tukumbuke mchezaji ambaye amechukua Ballon d'Or akiwa kama beki katoka Italia, Cannavaro, sijui unaelewa.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo Italia ni moja ya ligi ambayo inatoa mabeki wenye roho ngumu, wenye roho mbaya na pia ni wagumu. Sio roho ngumu tu afu ni wagumu. Naweza kukutolea mfano wa Bonucci.
Yeah.
Nadhani unamkumbuka, alikuwa ni beki wa Juventus, sijui unaelewa, ni beki ambaye alikuwa na roho mbaya. Naweza kutolea mfano pia Gattuso, alikuwa ni midfielder, ni mtu mgumu mwenye roho mbaya. Kwa hiyo katika ligi ambayo inatoa mabeki wenye roho ngumu, mimi nakwambia ni Italy. Spain kule watoto wanaburuza tu.
Italy. Sawa Mushi, tukiachana na hiyo taarifa ya Marmoush kupata majeraha ambayo atamweka nje na kukosa mchezo wa Manchester Derby, lakini tumwangazie kwa upande wa pili sasa.
Naam. Naam. Yeah.
Kobbie Mainoo, mchezaji mdogo miaka 20, anakuambia kama asipopata nafasi ama asipopewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwenye huu msimu, basi atahitaji kuondoka hata kwa mkopo kwenda Napoli.
Mm. Yeah. Naam. Naam. Okay.
Napoli ni ndoto ya timu ya wachezaji wengi, ama Italy imekuwa na ligi nzuri kwa msimu uliopita, ndio maana wachezaji wengi wanahitaji kwenda kwenye hii ligi.
Kobbie Mainoo kwanza ni kijana na Kobbie Mainoo alikuwa anahusishwa na kuachana na Manchester United kabla dirisha kubwa ile halijafungwa, lakini mwalimu Ruben Amorim akaonyesha kama ana imani naye, sijui unanielewa.
Yeah. Serious, yeah. Mm.
Lakini sasa yeye kama mchezaji, yani cha kwanza hapa inabidi tujifunze hata sisi wachezaji wetu wa Kitanzania, yani usifurahie tu kuwa kwenye klabu kubwa, sijui unanielewa.
Mm, mm.
Je, nafasi yangu ipo?
Yeah.
Kobbie Mainoo angekumbuka kama ni Tanzania angesema si fresh tu, niko timu kubwa, nalipwa, nakula, nafanyaje, lakini angalia kitu ambacho anakihitaji, anahitaji apate nafasi ya nini?
Yeah. Mm.
Ya kucheza. Na hii yote watu target zao ni timu zao za taifa. Tukumbuke hapa kesho kutwa tu tunaenda kwenye World Cup. Sasa hebu niambie, mtu kama wewe una miaka 20 afu uchezee national yako ya timu, kwa nini lazima kitu ambacho kinamuuma? Na nikiangalia kwa nafasi ya Manchester United sioni kama Kobbie Mainoo anaweza akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana gani? Kuna watu wazima pale ambao washafanya makubwa na dunia pia inawajua. Nikimwongelea mtu kama Casemiro nadhani unamjua. Nikimwongelea mtu kama Bruno Fernandes wewe mwenyewe unamjua.
Mm.
Na uzuri pia Ruben Amorim ametokea kuwaamini hawa viungo wawili. Kwa hiyo Kobbie Mainoo kila kikaa akiangalia anaona kama nafasi yake hamna.
Yeah, yeah.
Na pia tukumbuke kuna Ugarte ambaye kutoka PSG kuja Manchester United bado naye hana nafasi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kijana kila kikaa akiangalia aona nafasi yangu ni ndogo. Kwa hiyo anajaribu kutia pressure ili mradi lote liweze kufanyika. Yep.
Kwa maana hiyo kwamba kutopata nafasi kutokana na wachezaji wakubwa uliowataja.
Yeah.
Januari hatuwezi kumuona Kobbie Mainoo akiwa ndani ya Man U na tutamuona ama tutarajie kwamba atakuwa katika klabu ya Napoli.
Kutokuwepo ama kuendelea kuwepo hilo ni jambo lingine, kwa sababu mambo yanabadilika. Yaani hapa katikati mambo yanaweza kubadilika, na Ruben Amorim anaweza akamwamini akampa nafasi na kijana pia akairisha kuondoka, kwa sababu unasema unataka kuondoka huko Napoli unapoenda pia kuna watu.
Mm.
Tukumbuke De Bruyne kaenda kule yupo, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo Kobbie Mainoo kikubwa ambacho mimi natamani kumuona na Manchester United, kwa sababu kabla hao kina Ugarte, kabla kina Bruno Fernandes, kuna baadhi ya mechi alikuwa akipewa, unaona kabisa kijana anaonyesha. Sometimes pia age nayo inakuwa inatuhukumu.
Age.
Yeah.
Umri kwa Kobbie Mainoo sio tatizo. Miaka 20 mpaka sasa hivi, lakini ndoto akiwa nazo ni kubwa. Katika klabu ya Man U ambayo hapati nafasi, ametoa kauli yake, mimi nahitaji Kuondoka kama nisipopata nafasi. Joakim Mushi, una mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ninayo.
Unatumia? Maana tusema unayo kwa maana unaimiliki.
Ya, mitandao ya kijamii ninayo na kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye anatamani kupata details za sports, anatamani kujua vile vitu ambavyo havifahamu kuhusu sports kama hivyo wakina Ugarte wapo, wakina Kobbie Mainoo wanataka kuondoka.
Kwa jina gani? Wanakupataje?
Anifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook unatumia Joakim Mushi, Instagram Joakim Zenu Mushi, TikTok Joakim Zenu Mushi na mitandao mingine ni hiyo tu, akiandika Joakim Mushi ananipata, na sio Joakim ya Kiswahili, Joachimu, sijui unanielewa Kama unataka kumtaja rais wa Korea Kim Jong, Joakim Mushi.
Anakupata. We, Joakim Mushi.
Yeah.
Sawa, Mushi utampata kwa jina lake ambalo siku zote tuko hapa kwa ajili ya kukujuza, lakini kwa upande wangu mimi, kwa taarifa nyingi ambazo unahitaji kuzifahamu, basi nenda Instagram tu na Facebook kidogo kwa jina la Neema Kayugwa 5.
Kwa nini?
Ukiandika Neema Kayugwa kwa herufi ndogo, lakini ukiweka ile 5 basi utanipata na taarifa nyingi za kimichezo utazipata kule, lakini pia kwenye kurasa mama za FGA TV na kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa jina la FGA TV utapata taarifa nyingi, na endelea kufuatilia FGA TV. Tunafika tamati ya Sport Recap. Hapa ilikuwa ni upande wa kimataifa.